Hii ni Chapesa Media, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Tupo na MVIMBA JR, mechi Young Africans dhidi ya Songea United, Young Africans akibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nipo na MVIMBA JR. Juzi Simba Sports ameshinda dhidi ya Big Man. Leo Young Africans dhidi ya Songea United bao 2-0. Kwanza tuanzie hapo.
Si kwa upande wetu wa Simba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza kwema.
Si kwa upande wetu tulishafuzu kitambo na kwenye nchi tushaondoka. Tunataka tu maana kule wamesema wachezi, tunataka huku wapite tukutane nao hata hiyo kwenye 16 bora tu watacheza tu. Mradi tumalizane kiu zetu tu, ndio hicho tunachotaka.
Kwa namna Young Africans leo walivyocheza dhidi ya Songea United kinaashiria mnaweza mkakutana kwenye hatua zijazo.
Sababu huku hakuna float, sijui huyu na huyu, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu ile kuchekecha, sema tu mipira yetu ya kibongobongo wanavyochekecha, wanaangalia sehemu za kutanisha watu wakutanisha wapi. Lakini cha umuhimu hata tukikutana hapa kwenye 16 ndio inakuwa vizuri tu. Ila wengine tunapenda kidogo hizi timu kubwa wanazitoa. Maanake unashangaa mtu unacheza na timu ndogo inatoka kule na mfuata timu kubwa mjini. Hii inakuwa sio fair. Bora ingekuwa mjini hata kwa Mkapa, hata mchezaji akaenda kule kapiga picha kwa Mkapa, lakini unamtoa mchezaji sijui kama mchezaji anacheza sijui timu ya Kilimanjaro huko, wakati na uwezo hata Simba kuipeleka akaenda kucheza hata uwanja wa ushirika Moshi, au Yanga akaenda kucheza hata Shinyanga, ili mradi kidogo watu wa kule hizi timu muda hawajaziona, lakini ni timu kama hizo unazichukua unazileta mjini Dar es Salaam. Unatakiwa hata wapangaji nao waangalie vitu kama hivi.
Nataka tuzungumze goli la Young Africans, goli la kwanza watu kibao wamekuwa wanabishana katika mitandao ya kijamii wakisema mpira umetoka. Ni kweli mpira umetoka? Kwa maana wewe umeangalia mpira vizuri kabisa.
Mpira ulikuwa umetoka wote mzima, hauna kusema hata sijui kama tumbo limebakia, ule mpira wote ulikuwa umetoka. Sasa unajua chengine sijui uvivu wa malazimeni au uvivu wa marefa au ndio ilimradi tu lazima timu kubwa zisogee. Maana pale ndio ule mtoto ndo alipokatwa upepo kupatikana kwenye ile goli. Lakini anatakiwa mashindano kama haya sio katishana tamaa. Kwenye mashindano kama haya anatakiwa haki ifanyike. Kama wanavyong'ang'ania kule wanataka haki itendeke, na hata kwenye mashindano kama haya nadhani pale kwenye goli kama ile hawezi kumsema Karia wala kusema bodi ya ligi. Nadhani pale watu wameshangilia tu, lakini mpira uko umetoka na ile kwa sio goli.
Kwa namna Young Africans mpaka sasa hivi mashabiki wao wanatamba na kauli yao moja, hatuchezi hatuchezi. Ni kitu ambacho mpaka wamechapisha matisheti yao kwa kuandika hatuchezi dabi, kwa maana dabi imeshakwisha. Kama nyie Simba Sports Club hichi kitu akiwagopeshi, kwa maana Young Africans kucheza tena dabi ya Kariakoo ndio imeisha hiyo.
Unajua sometime na ule nao ni utoto tu, sababu hata Faisal walisema hivyo hivyo, lakini Mama Samia tu alivyowapa ubwabu wamekula wameshiba tu, walimwachia Faisal. Sasa hiyo game itapangwa tarehe kila kitu. Nadhani hata jana kwenye mkutano kuna ishara tu tumeiona viongozi wa Simba walivyotoka na viongozi wa Yanga walivyotoka tu, ishara ilikuwa inaonekanika, kwa sababu viongozi wa Yanga hata Nshua Kagoma walisema wanaenda kasi, kumbe walikuwa wanajitekenya wenyewe. Na hii hapa amesema wanaenda kasi, hana uwezo wa kwenda kasi, kwa sababu wenyewe Baleki anawadai 200 kama na. Sasa ukaenda kasi ile 300 wa kufungua, sababu bora alipedeni tu, uwezo wa kwenda kasi hawana na uwezo wa kutokuja uwanjani pia hawana. Ila mwisho wa siku viongozi wanatakiwa wanafunguka, sio na mashabiki ambao wapumbavu hawana akili. Maana mashabiki wa Yanga ni wapumbavu, na chengine pia ni ukosefu tu wa ajira tu, kwa sababu kikao kinapofanyika pale alafu unaenda tena pale ukaa pale eti hatuchezi wewe kama nani. Ile ishaamuliwa, tarehe itapangwa na utaweza utasikia tu mgeni rasmi Mama Samia, alafu tuseme wasicheze vile vile.
Moja ya kauli ya rais wa Young Africans Engineer Said anasema hivi, tunapigania maslahi ya klabu sio vinginevyo. Kwa maana anaashiria kauli yake ni ile ile, nao ipo sawa na mashabiki wa Young Africans akisema kauli hatuchezi, na wao vile vile viongozi wanasema nao hawachezi tena dabi. Na imeenda mbali zaidi ikifikirisha Haji Sunday Manara jana akiombea dua Young Africans kutocheza mechi yao nyingine ya dabi ya Kariakoo hata kama bodi ya ligi wakipanga.
Yule Manara anatapatapa tu, yule sio mtu ambaye kwenye mpira ambaye sisi tunataka kumuongelea, kwa sababu unapomwongelea Manara unamwongelea mtu ambaye yani anajiona yani kama yeye ndo Karia yani. Yani kama mambo aliyofanya Karia yani kama sasa hivi juzi mpaka mtu anajisahau kama Tanzania na pointi 6 kwa jinsi Karia alivyopambana angefanya Manara, sijui angetaka sijui afanye kitu gani. Manara ni mtu mmoja ambaye anaharibu mpira wetu. Ndio maana hata kipindi kwa Simba ilikuwa kila media Inagombana na Simba kisa Manara. Nadhani Ahmed Ally kaja tuje kugombana media yote mpaka leo tunaenda vizuri tu. Sasa mtu kama Manara si hatuwezi kumfuatisha sababu yeye ni mharibifu, ila kwa mtu kama engineer alichokiongelea hana uwezo kuambia wale kwa mashabiki sisi hatuchezi. Hicho kitu hana uwezo ule. Maana ya yule lazima kupambania na vitu vingine akapambanie. Akapambania mashabiki wao walikata tiketi ambao game hawajakuwepo, tiketi zao zisome waje uwanjani. Kuna vitu vingi yule katumia tafsida tu ya kiutu uzima, lakini hana uwezo wa kutumia kauli ya kusema sisi hatuchezi. Hapo ndo ataonekana yeye kiongozi ambaye ni kiongozi mmoja wa ajabu tu, kama alivyoongea Malinzi kwenye uongozi wake, Simba hana uwezo wa kuchukua kombe. Ndio atakuwa mtu kama yule engineer.
Jonathan Ikangalombo anaonyesha dhahiri shairi uwezo wake, anafunga goli bora dhidi ya Songea United. Unamzungumziaje? Wengi wao wanamfananisha na Elie Mpanzu Kibisawala.
Yule usimlinganishe na Elie Mpanzu, sababu unapoongelea Mpanzu unaongelea burudani ya nchi ya sasa hivi ilikuwepo Tanzania. Yule linganisha na wachezaji wengine, kwa sababu kama leo goli kafunga ni goli moja jepesi, ushaelewa. Na nisema kimchezaji mwache acheze kwanza tumuone. Unajua unapomlinganisha Mpanzu na unamlinganisha na ule unakuwa unakosea. Sababu sisi sio wapenzi, sisi wala sio mashabiki. Sisi tunaangalia quality ya mchezaji. Yule ni mchezaji mzuri, lakini sio kusema mchezaji mzuri kwa mechi hizi tu alizoanza tu za hapa. Lakini sababu Mpanzu tayari unapomwangalia Mpanzu tayari yuko robo finali sasa hivi, na Mpanzu hayuko Tanzania tayari, kishaenda kuwakilisha nchi yake nje. Sasa ni vitu viwili tofauti, na ukimwangalia yule na Mpanzu hata uchezaji wao ni tofauti tofauti, ila kila mtu tu aangalie ataisaidia vipi timu yake. Tusimame tu kwenye timu zetu basi mahitaji ya timu ndio hicho kitu tunachotaka.
Simba Sports Club imesafiri kuelekea kule nchini Misri, mji wa Ismailia, katika mchezo wa shirikisho barani Afrika. Wana Simba Sports Club wanaisubiria kwa hamu mchezo dhidi ya Al Masry. Ni mchezo ambao wana Simba wanajipa matumaini makubwa kuchukua alama tatu na kuja Benjamin Mkapa kumaliza kwenda hatua nusu fainali. Simba tunakumbuka mmecheza hivi karibuni, hamjapata mechi shindani, mechi kubwa ya ushindani. Nadhani kwa Al Masry mtatoboa, kwa maana Simba Sports Club mnaanzia ugenini.
Yani mechi za ushindani tushacheza. Juzi wenyewe tumecheza kombe la FA, ile pia ni mechi ya ushindani. Tukacheza na JKT, JKT katoka kumpiga Azamu, tukaenda tukajifungia naye jeshini, tukamchukua kamba 4, mpira mkubwa tu. Yani ni moja tu ya ushindani, manake ili mradi watu wako kwenye vile vile. Alafu na wachezaji 8 wameenda kucheza timu ya taifa, pia wako ndani kwenye mechi za ushindani vile vile. Yani manake sisi tushajiandaa, tuko sawa sawa tu. Yani kiufupi na kiufupi muda wote yule aje, sisi tunamhitaji. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu mwaka huu lazima tuende nusu finali nje nje tu, kwa sababu tulikuanzia kule kwa Tripoli mpaka tulikofika sasa hatujafika kwa zile timu za kung'ang'ua ng'ang'ua. Yaani tumefika kwenye zile timu ambazo zile za kupambana kweli yani.
Watu wanasema Al Masry sio timu ya kuichukulia poa, MVIMBA JR. Ni timu ambayo ipo vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba bidi ajipange.
Yani kujipanga lazima tujipange, kwa sababu zile timu zote zilizoingia sio kama kipindi kile ndugu yetu timu alizokutana nazo. Sisi tunakutana timu za timu ambazo tunasema mashababi kwa shababi kweli. Ila Al Masry kwa mara mwisho alipokuja hapa alipata 2-2 kipindi kile cha mvua kubwa. Na tukaenda kwao kule ndo akatutoa kule, ila kwa msimu huu shughuli kule tutakayomaliza nayo, yani hata kama akitufunga 2-1, 1-0, ila anapokuja kwa Mkapa kuna dazeni ataikuta kivyo vyote.
Pamoja na ongezeko la Elie Mpanzu Kibisawala inayofanya Simba Sports Club kwenda kuchukua na kushinda kule ugenini dhidi ya Al Masry.
Hicho ndo kitu cha muhimu, sababu Mpanzu kuna kitu kaja akakiongeza, na Mpanzu ni mchezaji ambaye kakamilika, yani ana kila kitu yani. Ndio maana hata kimfano tulikuwa na usajili wetu wachezaji wengi sana ni ile umri fulani, lakini Mpanzu amekuja hata wale wenyewe kaja kama kuwa boost yani, kuwabadilisha. Ndio maana mtu kama Ahoua sasa hivi naye kishakuwa katili, Kibu Denga naye kishakuwa katili, lakini yote Elie Mpanzu kuna kitu kaja kukiongeza. Ndio anasema Elie Mpanzu usimlinganishe na watu wengine. Yaani unakuwa ni vitu ambavyo unavikosea. Yaani Mpanzu kwenye Simba kaja kutoa kitu ambacho ni tofauti. Yaani mpaka wenyewe tunaona kabisa kama Emmanuel Arnold Okwi kama vimaje amesharudi tena Msimbazi.
Wanasema wao washapita katika kombe la shirikisho barani Afrika na wamefika hatua ya nusu fainali na wamechukua medali. Ila Simba Sports kama ukiishia hatua robo fainali utakuwa bado wa Young Africans wao wapo juu, Simba bado upo chini, maana ushazoea kuwa mwaka robo tu.
Unajua kipindi hicho Magufuli alikuwa yuko hai hicho. Sasa hivi tunaongelea ikiwa kipindi hicho Magufuli tayari amefariki. Sasa wale wanaongelea historia, sababu historia hata Simba mwenyewe kacheza finali na kombe limekuja nchini. Ila Yanga kacheza finali kombe halijaja. Sababu ile kombe limeenda kutolewa mechi ya pili kule uwanjani. Yeye kacheza hapa, ila sisi tunaongelea sisi Simba finali tulicheza kombe limekuja. Sasa wasijilinganishe kwenye njano kuifanya kuwa nyekundu, hicho kitu hakiwezekaniki hata kidogo. Kwa hivi tunapoongelea ni mwaka 2025 mwezi wa Ramadhani kama hii, yani maana yake Yanga yupo kwenye mashindano. Wewe kishatoka kitambo. Tunaongelea kwa East Africa nzima hii, ukanda wa CECAFA tuko sisi pekee yetu tunabeba ukanda mzima.
Nyinyi mnaotamba Terminal 3.
Sisi ndio tunaotamba kidogo, na kuna ndugu yetu mjanja wake Al Hilal ya Sudani.
Labda kuto kuwepo kwa Shemaron Fondo, kuwepo majeruhi na Musa Pembe Kamara majeruhi yake haitoathiri Simba Sports Club katika kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Al Masry.
Kwa Kamara yupo, ila kwa wachezaji wetu ambao hawatakuwepo kwenye mechi ile ni Malon Fondo, Mashaka Mashaka, Aishi Manula na Barua. Hao ndio ambao tuko nao, yani nao tunalala nao Dar es Salaam, wako huku mjini.
Labda kwa Sherman Fondo, kwa
Malon Fondo, uzuri unajua mpira ule sio disco kila mtu acheze. Malon Fondo nadhani kama unavyoona ana injury, lakini yupo miraba minne pale, atasaidiana vizuri na Karabwa. Lazima muite kwa slang Karabwa, atasaidiana vizuri na Blazaki. Kidogo atakuwa mambo ni yale yale. Uzuri Simba tuna mpira wetu wa mfumo. Tunatembea mno kwenye mfumo wetu.
neno moja kwa wana Simba Sports Club.
Wana Simba wote, cha muhimu kuiombea timu yetu dua tarehe mbili ile tupate ushindi, hata kama matokeo yakiwa yako tofauti, lakini kuna matofauti yale matokeo yani ambayo tunaweza, ambayo akija kwa Mkapa kama kawaida hapa hatoki mtu salama. Tujiandae kwa Mkapa kwa sababu ndio tunatoka kifungoni, tukaujaze uwanja. Fiesta anakuja Dar es Salaam tarehe 9.
Nikushukuru sana mzee.
Pamoja, kazi njema, Ramadhani karimu.